Hata mimi katika maisha yangu nilikuwa mjinga wa kuwacheka sana walokole, kwamba wanawezaje kuamini kwamba wameshaokoka wakiwa duniani, wakati duniani kuna dhambi, kuna vitu vingi ambavyo lazima vikudondoshe dhambini. Kwa hiyo ukijiita mlokole kwamba umeokoka, una green card ya kwenda mbinguni, we ni mjinga. I used to believe that way. Nilikuwa naamini kwamba watu ni wajinga, lakini kila siku zinavyozidi, ninavyojifunza neno la Mungu, ninajenga uelewa kwamba mafundisho mengi ya kwenye Biblia yanahusu maisha yako ya leo. Hakuna wokovu baada ya kifo, yaani kwamba ukifa katika dhambi hakuna wokovu, hakuna kitu kinachotokea kule. Sasa hivi tunaishi kwa kubahatisha, unatenda dhambi unaacha, unatenda dhambi unaacha, unatubu, alafu ukifa katika dhambi, Mungu tunakuombea, marehemu alikuwa mtu mzuri sana na apumzike kwa amani, rest in peace. Oh, marehemu alikuwa mtu tunajua yuko kwa Baba yupi. Tuachane ujinga jamani, tuachane mambo ya kudanganyana, tuachane kufarijiana. Ndo kuna kutia moyo kwamba kwa vile mwenzako alipokufa amezikwa vizuri na amewekewa mashada na kusifiwa kwamba alikuwa anaishi maisha mazuri, hata kama tunajua kwamba alikuwa mjinga na mlevi, inatupa moyo na si kuamini kwamba maisha hayahitaji complication. Na walokole ni wajinga, wanaamini kwamba kuna utakatifu duniani. Inawezekanaje jamani? Kila kitu kinachofundishwa kwenye Biblia kinataka kukushepu maisha yako ya leo ili ukifa uende mbinguni au uende motoni. Sasa kama utafuata mafundisho vizuri utaenda mbinguni. Wokovu uko wapi? Uko lini? Wokovu uko leo. Inawezekanaje? Kwa kuwa na Kristu ndani yako, kwa kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, ndio atakaye kunyoshea maisha yako leo, ndio atakaye kufundisha leo, ndio atakaye kuongoza leo, ndio atakaye kuepusha na dhambi leo. Atageuza maisha yako leo. Ninaongea na watu kuhusu Roho Mtakatifu, ninawahubiria kuhusu Roho Mtakatifu. Baada ya wiki mbili mtu anakwambia nimeachana na boyfriend wangu. Sishangai kwamba ni Roho Mtakatifu ametenda kazi. Sasa nitasoma hapa maneno ya haraka haraka ambayo yanaonyesha kwamba vitu vingi tunatakiwa tuvibadilishe leo. Haya maneno ni ya Biblia. Ukianza na Yohana 17:17, watakase kwa neno lako, kwa maana neno lako ndilo kweli. Sasa utatakaswa baada ya kufa? Watakaswe kwa neno lako, maana neno lako ndilo kweli. Watakaswe baada ya kufa? Hapana. Tunaongelea utakatifu wa leo na kutakaswa leo. Waibrania 10:14, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao watakaotakaswa. Kwa maana sadaka yake alitoa msalabani moja ile, amewakamilisha hata milele hao watakaotakaswa. Watakaokubali, watakaoelewa utakaso, watakaoelewa zana nzima ya kuacha dhambi, watakamilishwa na ile sadaka hata milele. Okay? Wakorinto 1:6-11 inasema, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na kwa Roho wa Mungu wetu. Kwa baadhi yetu mlikuwa watu wa namna hii, mlikuwa wa dhambi, lakini mlisafishwa, mlioshwa, lakini mlitakaswa, mlihesabiwa haki. Kwamba leo hii unaweza ukaoshwa, leo hii unatakaswa ukiwa na Kristo ndani yako, ndo kazi yake. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yake, ndo anakutakasa leo hii. Kwa hiyo inaongelea kwamba maisha yako ya leo unaweza ukatakaswa, unaweza ukaokolewa, unaweza ukatolewa katika dhambi leo. Wafilipi 2:2 mpaka 13, utimize wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kutetemeka, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu na kutimiza kusudi lake jema. Mungu ndo anayetenda kazi ndani yetu. Kwa hiyo kama Mungu ndo anayetenda kazi ndani yetu, tunatakiwa tufanye nini? Tukubali kumruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yetu, tujifunze juu ya kuwa na Kristo ndani yetu, kuwa na Roho wa Mungu ndani yetu, ili tubadilishe maisha yetu, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Kwa hiyo Mungu ndo anayetenda kazi ndani yangu. Mimi sihangaiki wokovu. Mimi kazi yangu ni kumkubali Mungu na kumkubali Roho wa Mungu akae ndani yangu. Sihangaiki wokovu. Automatically yeye ndo atakayenigeuza maisha yangu. Kwa hiyo mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe mpya. Ya kale yamepita, tazama mapya yanakuja. Mtu akiwa ndani ya Kristo, kuwa ndani ya Kristo, kaani ndani yangu nami ndani yenu. Sawa, eh? Ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako, ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, maisha yako yamebadilika. Hiyo iko 2 Wakorinto 5:17. Wathesaloniko 1:5-23, Mungu mwenyewe, Mungu wa amani, awatakase kabisa roho zenu, nafsi zenu na miili yenu, na ihifadhiwe bila kuwa na lawama kwa wakati atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo. Lini Bwana wetu Yesu anakuja? Kwa sisi wa Kristo tunaamini siku ya kufa ndio siku yako ya uhusiano wako na ya utakatifu wako umeishia hapo, kwamba ndio utakatifu ulioulinda umefika kikomo, unatunzwa kwa ajili ya Bwana atakapokuja. Lakini leo ukiishi maisha shagala bagala, unafanya unayataka, alafu wokovu ukija, Mungu akirudi, Mungu utaokolewa au sijui tunafundishwa nini?
Au labda ukienda purgatory watu watakulipia hela, sijui uko wapi kuzimu, watu watakulipia hela. Unaingia dili na shetani kwamba bwana mwanangu huyo mcheki bwana, mimi natoa hela Jumapili afu nani misa za marehemu afu mcheki bwana, mwachie mwanangu, tutakula dili. Shilingi ngapi jamani? Bora tungekuwa na bei, tusidanganyane sana. Okay? Wafilipi 1:6, nina hakika kwamba yeye alianzisha kazi yake njema moyoni mwangu ataiendeleza na kuikamilisha siku ile atakaporudi Kristo. Kwa maana kwamba yeye alianzisha, Kristo alianzisha kazi yake ndani yangu, atanikamilisha, ataendeleza na kuikamilisha mpaka atakaporudi Kristo. Yohana 15:1-5, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya mafundisho niliyowapa. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Simple. Kama vile tawi lisiloweza kuzaa matunda pasipokuwa sehemu ya mzabibu, vivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kufanya lolote. Hutaweza kutenda mema, hutaweza kuacha dhambi, hutaweza kujua hata wokovu ni nini kama Kristo hayuko ndani mwako. Kwa sababu unafanya wewe mwenyewe, akili yako ni wewe mwenyewe, uelewa wako ni mwenyewe. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Atakaye kaa ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa matunda mengi sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Mimi ni mzabibu. Au nyimbo naipenda sana. Jamani, mzabibu ni leo, maisha yako ni leo, na hautakiwi kusumbuka. Sio uache dhambi, sio uteseke. Mwambie Kristo, nisafishe, nyosha maisha yangu, ninachotaka niwe na wewe tu pap. Nataka wewe ndani, roho yako awe ndani yangu. Done deal. Done deal. Yani mbinguni unaenda kwa miguu miwili. Leo una garantia kwenda mbinguni kwa sababu Kristo akiwa ndani mwako anakupiga deki. Nahubiria watu. Nakwambia nilikuwa mdhambi kaka, toka umenifundisha nimeacha. Nilikuwa na boyfriend kaka, nimeachana naye. Roho Mtakatifu anakupiga deki ndani, shapa, anakubadilishia moyo, anakushape, anakuacha huru. Perfecto. Waefeso 4 mpaka 20 mpaka 24. Na mkiwa wafuasi wake mkafundishwa ukweli ulivyo katika Yesu, basi acheni mwenendo wenu wa awali, yani ule utu wenu wa kale uliokuwa unaangamizwa na tamaa zake danganyifu. Kwa hiyo ukiwa na Kristo, utu wako wa kale inakuremind acheni. Lakini point full ni kwamba understand kwamba you need to stop. But atakaye kuachisha sio wewe mwenyewe, ni Roho wa Mungu akiwa ndani yako. Warumi 6, Warumi 1 mpaka 23, hapo kuna vitu nimevijoti, nimeviba. Kwa hiyo tulikufa na kuzikwa naye kwa njia ya ubatizo, ni kama vile Kristo alivyofufuliwa kutoka katika wafu kwa nguvu na utukufu wa Baba, sisi pia tupate kuishi maisha mapya. Kwa hiyo ufufuko wa Yesu unalenga sisi na sisi kutujenga katika maisha mapya, kwa sababu alipoweza kufufuka alifufuka bila dhambi. Alifuta binadamu wa kale akavaa ubinadamu mpya, yani akavaa umungu, na sisi akatuvalisha umungu, kwa sababu pale tunaposhirikiana naye anataka kitu kimoja tu, tukae ndani yake, tumpe maisha yetu, tujikabidhi, sio tusiteseke, sio tugombane na shetani, sio tujaribu kuacha dhambi. We are fooling ourselves around. Tujikabidhi tu kwake, ili ile damu yake, yani ndio sharti lake kwamba nimekufa kwa ajili yako, come to me, mpokee Roho wangu Mtakatifu, then tutajua from there. Don't worry about anything. Usiteseke kuacha dhambi, kusali sana, tamaa zako nini, endelea nazo, jikabidhi kwanza, afu utajua kwa mbele kunaendaje, atakurekebisha. Kwamba mwili wetu wa asili ulisulubiwa msalabani pamoja na Kristo, ili mwili wetu wa dhambi uharibiwe kabisa na tusiwe tena watumwa wa dhambi. Hapa hapa duniani, sio mbinguni. Hatui watumwa wa dhambi hapa hapa duniani, sio mbinguni. Sio mbinguni, hapa hapa. Mbinguni hakuna dhambi. Mbinguni hakuna dhambi. Kwa hiyo mwili wetu wa dhambi hapa hapa unabadilishwa na Yesu mwenyewe ndo kazi yake atakayoifanya. Kwa hiyo ninyi pia hamna budi kujihesabu kuwa wafu katika mambo ya dhambi, bali hai kwa Mungu mkiwa ndani ya Kristo Yesu. Mkiwa ndani ya Kristo Yesu. That's it. Mpokee Roho Mtakatifu awe ndani yako, then automatically Roho Mtakatifu akiwa ndani yako na wewe uko ndani ya Kristo. That's how it works. Simple. Yani, sio milele, sio ukifa, sio marehemu alikuwa mtu mzuri. Leo, leo. Sawa, eh? Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, na si kwa sababu ya matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe, na kwa sababu hamkuifanyia kazi, mtu yeyote asije akajisifu juu ya wokovu wake. Ndio maana kwangu mimi nasisitiza kukaa na Kristo ndani yako. Sio wokovu kwamba mimi nimejitahidi nimeweza. No, simple, sijafanya lolote na sitafanya lolote. Ni kumkaribisha Kristo, atanipiga deki. Na wala sitajisifu. Na hata hiyo neema yenyewe ya kujua kwamba kuna haja Kristo kuwa ndani yangu nimepewa naye mwenyewe Kristo. Kwa hiyo ninamshukuru na sijisifu popote. Ila nataka nawe utambue kwamba ni leo, ruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Nimelisisitiza hilo zaidi ya mara 15. Usiponisikiliza shauri yako, usije ukanilaumu. Lakini Mungu ashukuriwe kwa kuwa ninyi ambao mlikuwa watumwa wa dhambi, mmetii kwa moyo wote mafundisho mliopewa, mmewekwa huru mbali na dhambi na mmekuwa watumwa wa haki. Utakuwa mtumwa wa haki mbinguni? Utakuwa mtumwa wa haki ukishakufa?
Leo hii unageuzwa kwa mtumwa wa haki kwa sababu umejipa moyo wako, mwili wako wa dhambi kwa Kristo. Umepata mwili ambao ni mtumwa wa haki, sio mtumwa wa dhambi. Na ndio maana dhambi ni nini? Kila mtu dhambi, dhambi, acha dhambi. No, sio mtumwa wa dhambi. Don't mention me, I don't need to hear about dhambi. Sijisifu. Sasa itoeni miili yenu itumike kwa ajili ya haki na utakatifu. Simple. Nitamfundisha mtu mwingine, nitamjaza mtu Roho Mtakatifu, nitaimba, nitahubiri, kutumika kwa watu wengine. Lakini sasa kwa kuwa mmewekwa huru kutokana na dhambi na mmekuwa watumwa wa Mungu, faida mnayopata ni utakaso na hatimaye uzima wa milele. Jamani, leo hii ukikuwa mmewekwa huru kutokana na dhambi na mmekuwa watumwa wa Mungu na mtumikia Mungu, leo hii faida zake ni uzima wa milele. Yaani guaranteed uzima wa milele. Leo hii unakuwa guaranteed uzima wa milele. Sasa je, wokovu ni future? Imeandikwa, aniaminie na kubatizwa ataokoka. Baadaye, future. Na utumie akili, ni future tense. Ukimwamini, aminiye na kuokoka ataokoka. Ni baadaye. Utaokoka ukishakufa, kwa sababu kuna ndugu zako watatoa hela. Marehemu alikuwa mtu mzuri, that's what you need. Vita yetu ni hapa. Leo hii usipookoka leo, shauri yako. Na sisemi wokovu kwamba ukimbie imani yako. Mpokee Kristo. Mwambie Yesu, ingia moyoni mwangu. Roho Mtakatifu ingia. That's all you need to do. Hicho ndio unachotakiwa kufanya. Dhehebu lako, dini yako, mchungaji wako, msije mkagombana na padri wako, lakini Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Njoo Roho Mtakatifu, shusha mapa, njoo Roho, nuru ya mwanga wako ishukie moyoni mwangu. Kaa nami Bwana, njoo Yesu, nini? Njoo moyoni mwangu, ukae nami daima siku zote moyoni mwangu. Jamani, tunaimba hivi vitu lakini hatuvimaanishi. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Sasa unaahidiwa uzima wa milele, unadhani kwamba ni favor, unadhani kwamba ni kitu ambacho mna negotiate na Mungu, kwamba itafika mahali utanegotiate na shetani na Mungu, kwamba I think I tried though, na padre alisema na nishaungama. Hakuna hizo discussion. Ni kwamba kama ukiwa mchafu kuna mahali ugusi mwenyeji, yaani siku utakapokufa kuna mwenyeji wako atakayekupokea, ama ni Kristo au yule mwingine. Sasa ili mwenyeji wako akupokee Kristo, tengeneza nembo yake moyoni mwako, muingize moyoni mwako, mkubali Kristo ingie moyoni mwako, mkubali leo Kristo ingie moyoni mwako. Amen. Yako mafundisho mengi sana, kaeni ni yangu nami ndani yangu, ukinipenda na kushika neno langu, mimi na Baba tutaweka makazi ndani. Jamani, kanisa linaloenda kusali linaitwa dwelling place, kwamba Kristo ana dwell in us. Kristo ana dwell, anaweka makazi. Kristo aweke makazi. Ah no, I'm talking too much. Maybe I'm not helping you much. Bye.